Adela, tumuite mke.
Twaha, kwa Afrika unakamatia namba ngapi?
Afrika mimi nipo namba 5.
Oh, se.
Umeona mashine niliwaambieni huyu Twaha. Nipe mkono Twaha. Namba 5 sio mchezo bwana.
Hongera sana.
Ndugu yangu, namba 5 Afrika.
Namba 5.
Shemeji njoo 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 kae hapa.
Shemeji karibu.
Njoo kae hapa.
Njoo. Kaa. Kaa.
Bwana taratibu bwana.
Mambo yangu wale.
Taratibu, usimtembeze mtu.
Nimeona shemeji vitu tayari. Huyu Twaha ndo anatafuta hela. Shemeji naona mambo ni mazito. Ndugu yangu anakula udongo nini, mambo ni mazuri.
Karibu sana.
Twaha, acha Twaha atafute hela jamani. Sasa Adela, hapo nadhani hapo sasa ndo muda pekee ambao sasa utayapata ya ndani. Hapo tunaongelea mambo ya nje ya Twaha na nini, ya ndani pale.
Kabisa. Karibu sana mami.
Asante.
Wow. Mimi natamani nijue wakati mume wako anapambana ulishawahi kukaa ukashuhudia na unajisikiaje?
Unakuwa na hofu, unakuwa na wasiwasi.
Umewahi kukaa ukashuhudia pambano?
Ndio.
Inakuwaje?
Unakuwa na hofu.
Kwa lazima. Kwa sababu mchezo wa ngumi mchezo hatari sana. Unakaa unaomba Mwenyezi Mungu atoke salama. Inshallah ashinde.
Watoto wa Twaha huwa wanaangaliaga wakati baba yao wanapigana.
Wanaangalia.
Hawakuambii chochote?
Hii ya juzi ilikuwaje kwanza mama?
Eti.
Hii ya juzi ambao nilimuona Mnyamwezi Twaha kila akitupa nikasema sasa hii tushapoteza, hatuna namna. Nilichekwa.
Ile balaa.
Mama Ruby, unajua mke wangu ni mpinzani wangu kwenye kila jambo. Akasema leo atoke, nikasema hamna. Mapafu ya mpaka mwisho tukapata. Ilikuwaje mkiwa mko nyumbani?
Kwanza tulikuwa kijiji kizima mtaani kote tulijaa, watu walijaa pale nyumbani. Wote wanaangalia, Unabaki tu ikipigwa ngumi hivi. Ila ndio hivyo akashinda, tukamshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay. Unaona Adela, watu ambao wanawasubiria wamezao.
Na akipigwa nyumbani akirudi inakuwaje? Mnazungumza tu kama kawaida? Kwa sababu mwingine anakuwa hataki hata kuonana na mtu yoyote kwa sababu ana maumivu pia.
Sio kupigwa tu, hata akitoka kupigana. Kwani unafikiri ni kupiga?
Akitoka kwenye pambano.
Kawaida tu lazima tunafurahi, kuchangamka hivi.
Kumkanda.
Kumkanda, kunaambia
Hii kazi ya kukandwa kila siku sita. Umekandwa mangumi na unakuja wife unamkanda na nini? Hichi kijamaa.
Hauogopi kwamba labda siku mkipishana hivi labda anaweza akakupiga kwa sababu ana manguvu nini?
Kazi gani?
Hapana. Kwanza
Nyumbani yuko social.
Mkate.
Wakati unakuwa naye kwenye mahusiano ulikuwa unajua alichokuwa anakifanya au ulikuja kukijua wakati tayari mmeshakuwa wapenzi?
Yani?
Wakati mnaanza mahusiano yenu ulikuwa unajua kwamba ni mpiganaji wa ngumi au ulijua tu ni mtu wa kawaida afu baadaye ukaja ukagundua? Unaona mwangalia.
Anaogopa atakuja kula kofi kwenye gari. Unajibujibu tu. Mimi naamini mama funguka hii, unajua mpaka tu amekuleta hapa.
Tuambie.
Kwanza ujue sema ndo mjajua bwana, mimi mke wangu mimi sio mwongeaji. Yaani hapo kwenye kajitahidi kweli.
Basi tusaidie wewe hilo swali la msingi kwamba
Yaani ajitahidi kweli bwana, huyu bwana unavyomuona ndio hivyo hivyo.
Sio mwongeaji safi sana, wife material unapata, so au unakuwa na mke ni kuchamba.
okay, una bahati ukute
Yaani nimeshamkataza mangumi yake. Mtu amejibu.
ona sasa umepigwa, itakuwaje sasa hatuja
Unapigwa na kila kitu. Kwani?
Kwanza ile mechi ya Mwanza ile ambayo anapoteza. Yaani pale palikuwa paka kama pana msiba nyumbani. Yaani kama palikuwa kuna msiba vibaya mno. Sijua. Hapo mimi hapo kwa sababu mimi kwa nyumba yangu nimefunga funga makamera.
Unaenda kuangalia.
Okay.
Kwa niko zangu Mwanza nikasema basi mimi niangalie familia yangu, nakuta mimi Mungu, familia inalia namna hii. Unajua hapo nikampiga mke wangu video call, angalia jicho, baby unaona mambo haya? Andaa moja kunikanda huko. Kwa hiyo bwana ndio hivyo, lakini wengi kwa sababu hawakuzoea mimi kurudi mimi nimepigwa. Washazoea tu akaenda anashinda. Kwa mwisho siku nikamwambia mzoee, ngumi zina matokeo matatu: kushinda, kupigwa, kusuluhu. Yote ni moja ya matokeo.
Kwa hiyo mimi napoenda pale sio muwe na nia tu bwana tu anaenda kushinda.
Mm.
Hapana. Kwa hiyo muwe na matokeo mengine. Kwa hiyo ni moja ya mchezo.
Yeah.
Hamna timu yote bora duniani ambayo haijawahi kufungwa. Au timu gani ambayo bora ambayo haijawahi
Kabisa, kabisa.
Na mimi mwenyewe Man City kuna muda tunakandwa.
kufungwa? Hamna timu yote bora ambayo haijawahi kufungwa. Kwa hiyo na imadi iwe timu iwe nzuri, ni lazima ifungwe ijue wapi imekosea, ili mradi izidi kufanya vizuri.
Mm. Okay, natamani unijibie hilo swali lake ambalo alishindwa kulijibu.
Lipi?
Wakati mwingine tunaweza tukawa tumeingia kwenye mahusiano na watu, baadaye unajua sasa kumbe ndo wanafanya hichi, ningejua nisinge.
Uzuri wake wakati mimi nimempata, mimi bado nikiwa champion.
Eh, mm.
Kwa hiyo najua kabisa yuko ile kwa mara kwanza kwa jua mabondia kwa mimi nimempenda kila sija akaja kunikanda mimi.
Okay. Mm, mm, mm.
Mwisho wa siku ndio hivyo bondia ulingoni.
Yeah, ukija.
Cha ajabu yeye ndo ananitia makofi.
Ukirudi nyumbani.
Kiongo.
Umesema hata kuongea hawezi, nitakupiga makofi.
Akupiga kofi.
Ananipiga huyu mbwa huyu.
Ana tabia nzuri sana. Bila mimi kumuona, unajua nakwambia kitu kimoja tu hapa. Ni ngumu sana kumsingizia mkeo kutokana na sisi tushawahi kuishi na wanawake machachari.
Mm.
Mke wako ni mpendo, maana hata ukimuuliza swali anakuangalia, yani ukikutana alikuja kuhojiwa hapa mke wa Danieli wa Doto Magari na Doto Magari wenyewe.
Yeah, ana heshima ile kabla hajajibu.
Hiyo 5,000 haitoshi, utalipa hela. Hela ni vita. Sijui kama unanielewa. So umepata mke ambaye ni wife material na hiyo Adela, hilo la
Kivumbi
Mm, kabisa kabisa.
kumshukuru Mungu kwa sababu kama utakuwa unaenda nje unapigana, ukirudi ndani mnapigana, ina maana hakutakuwa na utulivu muda wote.
Mm. Mm, mm, mm.
So ni la kumshukuru Mungu. Mna watoto wangapi mama?
wawili.
Wawili.
Wow.
Okay. Na tunaona kuna matarajio mengine. Bi Adela, kama hujaangalia Mungu ashamsaidia.
Ah, we naye umbea unazidi.
Lazima tuseme ukweli, kavaa baibui la maana lakini no.
Vitu vingine ni siri.
Afu haya ndio mambo ushirikina twasha yakataaga.
Ushirikina, kuna mtu ushirikina kama wewe?
Kwa mfano juzi kati hapa Malubi ana ujauzito, eti nimesema mke wangu ni mjamzito. Ficha mimba. Ela hamnaga, si amezaliwa mashine ile pale.
Wewe wiki tu unatangaza kwa kila mtu.
Natangaza tayari kichezo kijusi kinabadilika mashine, unamuogopa nani? Unajua mtu akiwa mshirikina kila kitu kwake anakishirikisha na ushirikina. Nilikwambia brother yangu mmoja hata kanda mbili akiziacha ziko hivi, akiingia ndani akatoka moja imegeuka.
Mabia chunguzi sasa.
Sivai.
Kuna namna hapa.
Wako wananigeuzia sasa.
Twaha, ni pambano gani ambalo umewahi kupigana na ukajuta kwenda kwenye hilo pambano?
Ni lile ambalo niliendaga nje.
Okay.
Ile la Urusi.
Nikakuvunjisha tamaa.
Ya, sio kunikatisha tamaa.
Mm.
Kunikatisha hajanikatisha, ila wameniharibia katika rekodi yangu.
Mm. Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah. Na ililisha na ni round ya ngapi?
Fight. Ya kwanza hapo hapo mbona nini wakajua kabisa watakuja kufunguka wewe bwana. Kwa mwisho siku wakaniwahi pale pale.
La, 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 kweli hiyo lazima. Adela, umeiona hiyo?
Mm, mm.
Na hiyo it's very bad, Adela, kwenye maisha yetu ya sasa hivi, mtu ambaye anawekeza nguvu zake kwenye ngumi au kwenye mpira au kwenye nini, afu unaenda kupiga kumzunguka ili uweze kupata risk kupitia yeye, na kati ndio anaenda kupata maumivu pale.
Mm, mm.
Na
Kwanza hiyo ya kusema kwamba lazima upigwe inachafua ngumi.
hiyo kwanza hiyo ni mbaya kwa sababu
Inachafua ngumi.
Inachafua, yes.
yes, ni mbaya kwa sababu inahusisha, itahusanisha
Mm. Yes.
mambo ya betting, itahusanisha vitu vingi sana, rushwa na nini, ambayo kwa bondia kama huyu inamchafulia rekodi yake.
Mm, mm.
Kabisa.
Yes, yes.
Na
Nimeona pia baadhi ya watu wanalalamikia ishu za mapromota, mara wako hivi wanafanya hivi, hawaaminiki. Wewe umeshawahi kukutana na promota akakuzingua kwenye pambano?
Yani mimi naamini siku zote bwana, adhabu haiwezi kuwa adhabu mpaka ipitie kwenye moto.
Mm.
yeah.
Mm.
Umeona? Yani pale nimepitia hapa, yani kuna vitu vingi nimekutana nazo, changamoto za mapromota, vitu vingi ambavyo si vizuri.
Mm.
Kwa hiyo kipindi hicho mimi naamini kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu kutokana na pia Azam TV wameweka utandawazi, na pia hata Azam hawezi kufanya na kazi na mapromota ambao wabaifu.
Wameweka utandawazi pia.
Umeona, ujue promo, yani washajiwekea misingi yao kabisa.
Okay.
Wewe ukiwa mbabaifu ujue wewe na Azam kwa kupata nafasi kwa Azam huwezi kupata. Umeona, kwa hata wenyewe pia mpaka ujue wanakupa kazi, ujue manake upo umenyooka, una kona kona.
Okay. Mm.
Lakini kwa kipindi hicho kabla ya Azam nishazulumiwa sana.
Nayakumbuka makelele.
Dhuluma.
Mm.
Dhuluma ni kuna watu wana roho mbaya Adela.
Yani kutapeliwa, tushatapeliwa sana.
Yeah, yeah, yeah.
Mimi kuna siku moja tulienda na sio kwa ni Juma Nature. Yaani Promoter tumekubaliana kama tuimbe baadaye tugawane hela. Yaani huko unaimba pale, unaona yule niliacha mic.
Wewe.
Nikaona wewe.
Ukakimbilia hela.
Tukaunga kapanda pikipiki na mimi pikipiki. Sasa wakafika mbele sehemu wakaanguka. Ndio nikachukua begi la hela. Sasa unaona kama ni mtu ana roho mbaya, mko mmemfuata kijijini kwao anataka kukimbia na hela. Sasa watu wana roho mbaya. Wewe mtu anaenda kupigana pale, mtu anapigwa, anafanyaje, anaumia. Lakini mtu hela zake bado anataka hizo hizo hela tena achukue. Kwa mfano umeona huyo promoter yake au manager yake alimpeleka huko.
Yeah.
Bado amechukua cha juu na bado huko anataka kuchukua tena na percent.
Anamuumiza tena asilimia. Yes.
Yeah, so that is
Ilikuwa ni balaa.
Okay.
ni hatari.
Katika maisha yako ya kawaida, labda uko kwenye mishemishe, uko kwenye starehe, akatokea mtu akakuzingua, unamdunda au unamwacha tu?
Da, mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Mm.
Wanasema hakuna mtu yote ambaye anachafuka nyongo. Sawa bwana.
Mm.
Lakini mimi hata mimi na mwenzangu sawa, tunaishi lakini yeye hajakamilika, mimi sijakamilika.
Mm. Mm.
Inafika kipindi tunakosana vile vile.
Mm.
Yeah.
Umeona bwana? Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, najua kujidhibiti hasira yangu.
Mm.
Kwa hiyo siwezi mimi kumpigia mtu raia yoyote, na sio raia, hata mwenzangu, hata nikosea hata nini, nitababa mwenzangu, mimi huyo naondoka zangu.
Yeah, na hiyo ndio sasa hivi wanaume tumeigundua.
Au unasifia kwa sababu unajua yamekukuta.
No,
Mwenzio ana nguvu, huyu ana nguvu, ndio maana nimemuuliza hilo swali.
mimi kwa mke wako, kwa mke wako.
Kokote, sio kwa mke wangu tu mimi.
Mimi sasa kwa mke wangu ndio waga naondoka na kaa hata siku mbili ndio narudi. Sasa unafanyaje?
Unarudi.
Ni mtu unaepusha ugomvi.
Kwa hiyo umeona bwana, mimi bwana kikweli zaidi hakuna. Mimi wa siku moja nilikuwa na mdogo wangu mmoja wa kike anaitwa Pili.
Mm.
Ndipo naendesha gari, kuna bajaji moja ili overtake kushoto kwangu, ikaja ikang'oa bampa lote la mbele ya gari yangu. Nimeenda kasimama mbele, kaanza kunitukana mpaka matusi ya mama. Alafu hapo sasa wewe utajua kwanza kwa gari iko nani? Alafu unaanza kunitukana, hujui shida nini?
Mm.
Unataka kushuka kaka, usiende kufanya chochote. Nikamwambia mimi siwezi kufanya chochote, lakini kwa tu nitamuelekeza. Unajua kweli mwisho siku yeye anakuja yangu nafika pale anakuta mimi, mwamba bro vipi?
Mm.
Nikamwambia vipi vipi, sasa mbona nitukana ndugu yangu?
Mm.
Bro bwana bangi. Kama ndio yangu usisingizie bangi.
Mm.
Watu kibao wanavuta na wengine wastabu. Na hapo hata wengine wapo kwenye vitu ambavyo vya heshima na wanatumia vitu lakini wanajua kuishi na watu. Umeona, so mimi tu hata mwingine usimfanyie hivi, so kutukana na mtu yote umjui hivi na hivi na hivi. Wewe inabidi ujue kujua nani wanakosa, wewe au mimi.
Mm.
Na kama mimi nakosa basi tunafanya tulimaliza. Hao ndio maisha.
Yeah.
Umeona, kwa amshtuka basi bro, ishi kachukua bampa langu, kaipeka na kwa kwenye gari bwana, kachukua gari.
Mm.
Kaambia nenda mimi nenda kutengeneza. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo mimi naamini siku zote bwana, naamini yani mtu kwanza akiwa, yani hata mwenye kipaji chochote, mtu yote mwenye kipaji cha mpira sio nini, kama una nidhamu utafika mbali, ila kama una nidhamu hata ukiwa na uwezo gani, sawa sawa na bure tu.
Mm. Mm. Unazungumziaje mafanikio yako katika fani yako, ukitazama ulikotoka na ukiangalia ulipo?
Nilipotoka namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Mm.
Nilipotoka mimi ni maisha magumu tofauti na nilipo.
Mm.
Nilikuwa sina chochote, lakini sasa hivi kwanza nikienda mbele za watu nathaminika sana, vitu ambavyo Mungu alivyonijalia kwa kipindi hiki kichache kwenye umaarufu wangu na vitu ninavyomiliki, namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Kiukweli nilipotoka ni mbali, ni mbali, ni mbali sana, na ninasema katika waja ambao Mwenyezi Mungu anawapenda, mimi pia ni mmoja wapo.
Mm. Inshallah.
Plani ya kustafu ngumi ni baada ya muda gani?
Kikubwa unajua kila mtu anacheza kwa ajili ya mambo ya mahesabu yake na plani zake.
Yeah.
Mimi na plani zangu kwa sababu kuna vitu ambavyo navihitaji, nilivyokuwa navihitaji nimevipata. Sawa, lakini mwisho wa siku kuna vitu ambavyo mimi na familia, umeona, lakini na boxing bado inanihitaji.
Yeah. Yeah.
Umeona, kwa hiyo umeona si nitakuja nitawaambia mimi ikishafika muda wangu, naona muda wa kustaafu muda fulani, nitawaambia tu jamani, sasa mimi ni muda wangu wa kustaafu hivi na hivi, lakini kwa sasa hivi
Au mpaka udondoke hapa mara mbili mara tatu. Maana hiyo watu wengine Tyson aliona sasa anadondoka kila siku akana jamani wasije wakaniua mbwa hawa.
Yes. Yaishe tu.
ndio hivyo, siku zote bwana, hakuna namba moja daima.
Yeah.
Yes.
Hakuna namba moja daima.
Mm.
Hakuna kiduku daima, hakuna Dullah Mbabe daima, hakuna nani daima. Kila jambo lina mwanzo wake na lina mwisho wake.
Yeah.
Bendera chuma.
Ngoja chuma shosho.
Mlingoti chuma. So.
Sure.
Tunamtaka mtoto. Adela, acha uoga. Mmejikusanya na wewe ndio kielele mwingine na huyu Oscar huyu.
Kufanyaje?
Mmejikusanya sasa, tumesema jamani tuko tayari
Kwa ajili ya pambano.
kwa kazi. Naomba utangaze hapa rasmi bwana, ndugu yangu, uko tayari kwa ajili ya kupambana na Mwakinyo, promoter yoyote aje kwa mdomo wako ndugu yangu.
Bla zangu anamtamani kweli.
Apigwe kwa kweli. Unajua mwisho wa siku.
Mimi kama nilivyosema tu mara kwanza, mimi kikubwa bwana, mimi kama mimi napenda kuambia Tanzania.
Mm.
Sasa bwana, mashabiki walikuwa mashabiki wangu na walikuwa mashabiki wa ndugu yangu Hasani.
Mm.
Sawa, kwa upande wangu mimi niko sawa na nashauri mashabiki wa ndugu yangu Hasani wamwambie nani bondia wao Hasani akubali acheze ili madi apate, yani wapate ile burudani ambao wao wanaitaka.
Mm.
Ila mimi kwa upande wangu mimi kwangu mimi sina shaka mtu yote ambaye promoter sijui nani ambaye anahitaji kuweka hela, mimi niko tayari. Kwa sababu mimi kazi yangu ni kupigana. Umeona, mimi nisingefahamika hapa bila kuja kupigana.
Mm. Mm.
Msingenitapa kwa sababu mimi nitapa kwa ajili ya kupigana tu.
Mm.
Umeona ya. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa mimi niko tayari.
Okay.
Ya.
Mara ya mwisho kupigana ilikuwa ni lini? Maana tunaona mwenzenu Mandonga kila siku yuko kwenye pambano. Kila siku anapigana.
Mandonga kama Mandonga. Yani unajua unakwambia mvua inapokonyeshea ndio hapo kujikojolea, si ndio?
Mm, mhm.
Ukiangalia bro ni bondia ambaye mimi nimemkuta kwenye boxing muda mrefu, na bro wangu ambaye namu-appreciate sana kwa sababu tumetoka mbali, tumeanza kwa vitu vingi.
Mm, mm.
Kwa hiyo na yeye mwenyewe ameona sasa hivi kazi zinakuja, kama kazi zinakuja kwa nini sizifanye? Acha azifanye, kwa sababu yeye nani rekodi yake umaarufu wake ukapata kwa ajili ya nini?
Mm.
Alivyopoteza.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo pia akatembea na mule mule, mwisho siku kanaye kamua kwa sasa na sasa hivi pia anawapiga. Kwa hiyo ni hivyo, mimi naona yuko sawa tu kwa yeye mwenyewe kutokana na ratiba zake alivyojiwekea.
Okay. Kila mtu akiwa anafanya jambo linaenda vizuri anatamani kutengeneza watu wengine huku nyuma wakuja kuwa kama yeye, nikiwa namaanisha kwamba Twaha sasa hivi unafanya vizuri, kuna watu wanakuangalia kama role model wao kwamba wanatamani waje kuwa na wewe. Una timu yoyote au una watu wote ambao unawatengeneza huku nyuma kwamba hawa hata kama mimi leo nikistaafu, kuna watu wako huku nyuma yangu wataendelea kuendeleza ngumi?
Ya, wapo, na mimi nina gym. Tukiachana na gym ambayo ninaofanyia mazoezi kwa kocha wangu pale Landa, DDC Boxing Club, lakini nina gym yangu ambayo inaitwa Kingston.
Okay. Mm, mm. Okay.
Umeona, ambayo Kingston pia kuna walimu nimewapa, kuna watu ambao wana ujuzi wa ngumi, akiwemo mmoja anaitwa Kinditi na kuna mdogo wangu mwingine anaitwa Musa Kivumbi. Au pia ni wazuri sana katika kukochi, na mimi mwenyewe ni mmoja hapo nipo. Kwa hiyo gym yangu ina mabondia wengi ni wazuri, na wengine sasa hivi wana rekodi tu nzuri.
Okay. Mm.
Kuna mwingine ambaye alicheza juzi kati hapa na mtu mmoja anaitwa Fazili Magia, lakini kwa bahati mbaya akapoteza.
Okay.
Anaitwa Jamali Kunoga, IK Jiteshali Boy.
Mm.
Umeona, wapo mabondia wengi sana pale kwangu. Na watu ambao hata mimi nikisema sasa hivi na staff ngumi, nina watu ambao wapo nyuma yangu, wapo wengi sana.
Mm. Okay. Watoto wako nyumbani wakoje? Wanakuogopa kwamba baba tunamuona anapigana, labda na sisi tukikosea atatupiga, au wanaishi na wewe tu kama tunavyoishi na wazazi wetu?
Mimi kama mimi ni bondia, sawa.
Mm.
Licha ya kuwa bondia, ubondia ni ulingoni tu. Lakini ninaporudi nyumbani baba.
Mm. Wow.
Nikiingia ulingoni bondia.
Mm.
Umeona, na nikitoka uraiani watu kama kawaida.
Mm.
Kwa hiyo nikiwepo nyumbani baba kama baba mwenye msimamo.
Mm.
Mimi mtoto wangu mimi geti kali. Unaona, mimi sitaki mtoto wangu atoke sijui wapi sijui wapi.
Wow. Mm.
Shule kala madrasa, madrasa nyumbani.
Mm. Wow.
Sitaki sio mimi natoka zangu mazoezini na mkuta mtoto wangu acheza nje.
Eh, eh.
Yeye mwenyewe kwanza anakisikia tu gari mzee huyo ndani.
Mm.
Kwa hiyo yani sitaki mwanangu yani aingie kwa makundi makundi ya ajabu.
Mm. Okay.
Umeona bwana, kwa hiyo hivyo.
Na hamna yoyote anasema natamani kufanya baba unachofanya.
Hakuna ila cha ajabu na mtoto wangu mmoja wa kike, cha ajabu mimi natamani hata angekuwa kiume.
Mm. Mm. Mama anacheka.
Natamani hata angekuwa kiume, maana kuna mmoja wa kike huyo ni mdogo miaka 4 lakini ni ana nguvu.
Eh.
Yaani mpaka ananichanganya.
Ooh.
Alafu sasa unaweza amini, unaweza kumpiga mtoto wa kiume hapa wa kike hata alia anaangalia, afu wa kiume ndio mikile tu.
Eh.
Jamani.
Eh.
Yaani ni balaa huyo aitwa Gift, huyo balaa yake hatari. Huyo siku moja kaamka kaachia kazi kitandani kakijikojolea bwana. Wakamtania tu nenda katoe godoro lako. Yeye mfupi kitanda hiko ile kule. He, mtoto unajua Masaka kaenda kulitoa godoro kalitoa chini. Yaani godoro ukionyeshwa alolinyanyua na huyo mtoto na umri wake mtu tofauti.
Amelibeba.
Kwa hiyo sasa mpaka sasa afadhali hizi nguvu angekuwa nazo huyu kuna deki zake.
Umeona?
Huyu mwingine ndo yaani mwingine bwana shalobalo kwa yani hivyo yani.
Okay. Kuna aina ya vyakula ambavyo huwa mnakula kuwafanya muwe na nguvu zaidi, muendelee kukakamaa zaidi, hata katika wakati wa mpambano, au mnakula tu vyakula ambavyo sisi tunakula chips mayai nini?
Yaani bwana katika mambo ya menyu bwana hapo hata mke wangu kacheka.
Umemwangalia waifu.
Mke wangu anakula ugali, mimi sio mlaji ugali.
Hey?
Mimi naamini siku zote bwana kuna nguvu za asili na nguvu za mazoezi. Sawa. Mimi ndo ninavyoamini.
Wewe una zipi sasa?
Mimi bwana, mimi mke wangu anaweza kujibu. Mimi bwana napenda sana nini mke wangu mwambie.
Chips mayai.
Hey!
Muda wote.
Chakula chako kikuu chips yai.
Napenda bwana chips mayai na napenda sana ubwabwa mandondo.
Aha.
Mimi naye huwa mandondo bwana. Lakini kama chips mayai inaleta madhara sana kwa mtu ambaye hafanyi mazoezi. Mtu afanye mazoezi labda ndio hiyo sijui matambi, sijui pumzi, sijui mafuta, sijui nini. Lakini chips mayai uwe kwa unafanya physical. Na asoso kama mtu ambaye wale wapiga nondo, wale wapiga gym.
Si zinatoka?
Sawa, kama unapiga gym vizuri afu unafanya mazoezi vizuri, watengeneza bonge la body vizuri kuliko unavyofikiria.
Chipsi.
Hizi zinazoziona watu jua zizarau sana, mla chips hao watu ndio watu wadau kwa sio watu wadau la chips.
Hawana nguvu, hamna kitu.
Mimi naangalia zoezi wanaozao chips naangalia tunasema nyie msijui chips nyie mbwa nyie. Umeona bwana?
Mimi nikajua unapiga dona la Kisukuma.
Hakuna lolote. Tena afu mimi ukila hata ugali afu yangu ukikaa kidogo tumboni umetoka.
Si.
Lakini kikubwa zaidi kula chips, fanya mazoezi.
Hazina shida yoyote.
Ila mwingine unakaa unampotosha, mimi chips bwana siwezi kula chips ya watu wa kike, hakuna lolote. Wewe fanya physical, wewe kula ugali wako pale, kula ugali wako muogo wa nini, mimi nakula chips na afu njoo tu. Mimi naenda kujiandaa pambano, mimi na Dula ile twaingia. Mimi nimeingia wewe piga zangu chips yai, afu mimi kidogo ndio ingia zangu lingoni. Afu nimeshushia juisi yangu ya mwembe vizuri ya baridi.
Shughuli imeishia hapo.
Shughuli imeisha. Kwa hiyo ni mazoezi tu kufanya, ila chips mayai kama hufanyi mazoezi ni kweli na madhara. Na kote kote itakuletea madhara hata ukiwa nyumbani.
Hata nyumbani inaleta shida. Basi ndio maana wanalalamikia sana, kwa sababu nyumbani ndio kwenye shida zaidi.
Na shida kama ufanyi, yani shida kama ufanyi mazoezi ndio shida inakuja pale.
Huku kwingine watu wanakuambia sifa ya mwanaume uwe na kitambi.
Ila kama unafanya mazoezi na lile futa linaongezeka, balaa.
Shughuli inaishia hapo.
Yani kivumbi.
Umetutambulisha huko na mke wako. Huyo tu hatujamfahamu.
Huyu bwana anaitwa mdogo wangu. Hivyo hivyo, mdogo wangu hivyo, lakini jina yake anajiita Amadi.
Anaitwa mdogo wako ndo jina lake. Haiwezekani. Ah, Madi.
Ila pia ni msanii, jina yake kisanii anajiita Kaliwizi.
Okay.
Ni mdogo wangu, ni mtoto wa shangazi yangu.
Okay.
Katika sisi tuna vipaji sana. Huyu bwana hip hop, hip hop.
Msanii wa movie hip hop. Ah, wewe kumbe tuna mtu wa kuchana humu ndani.
Yani anachanika paka anachanika tena pia na pia na ni nani director na ni producer.
Wewe basi achanike saizi. Producer wa music. Morogoro.
Hapa pa Dar es Salaam yupo.
Hapa pa yuko hapa pa Dar es Salaam.
Wewe.
Chana kidogo basi mdogo wangu.
Wapi kapela, wapi kapela mdogo?
Tupe kapela hapa, kapela hapa ya Ijumaa leo.
Wapi kapela?
Mudi za weekend zianzie kwenye jana na leo.
I am the Kali Wizi, leader of Tempers. Omane kampa kanisa imebasi.
We.
Me and my game on night ni kazi, jaribu ikukosti huni mwendo kasi. Hakuna hisong zaidi ya maison, chuki ni brace, ongeza your braces. Me and my game on night ni brace, hakuna oewe.
We. Twaha Kiduku, tunakushukuru sana kwa kuja kwenye Jana na Leo.
Asante, asante sana.
Heshima kubwa sana umetupa kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam.
Asante, asante sana.
Karibu kwa wakati mwingine, tunaamini watajitokeza mapromota, pambano litaandaliwa na utarudi tena hapa kwenye Jana na Leo kuzungumza na sisi maandalizi, umejiandaaje, na hata kama utakaposhinda pia utarudi tena kwenye Jana na Leo.
Ndio. Inshallah.
Mama watoto, karibu sana kwenye Jana na Leo. Asante kwa kumsindikiza.
Asante sana.
Juzi ilikuwa Valentine, ulipewa zawadi gani?
Valentine Day.
Au nawe
Sisi
Kila siku.
Inasika hapa. Hawakupa hata maua, hata zile za ndani mzozoea kupewa hawajapewa.
Sisi tumemshukuru Mwenyezi Mungu tu kutufikisha mpaka sasa hivi kuwa na afya. Hamna kitu kikubwa zaidi ya hiyo kuombea na dua. Mungu azidi kutuepusha na mabalaa na mashetani, fitina za watu.
Inshallah, inshallah.
Tuzidi kupendana, Mungu atuendeleze pia enzike na mimi nije kumzika, tuje kuzikana inshallah.
Inshallah. Inshallah.
Hilo ndio kubwa. Ila hatuna sio mambo sio maua, sio kupelekana nini, wana kuekitiana tu huko.
Jana na leo. Jana na leo.